Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Anapatikana wapi? Anapatikana Tanzania, kanda ya Ziwa, jijini Mwanza. Hapo anapatikana maeneo ya National. Nafanya kazi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia tuna ofisi nyingine maeneo ya Banana, Dar es Salaam, Tanzania. Pia tuna ofisi nyingine nchini Kenya maeneo ya Nakuru Stage, pale tuna ofisi nyingine pia. Na leo nimependa niweze kuzungumzia au kuwafundisha elimu hizi, maana elimu hizi nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, na ipo siku nitakuwa sipo. Siku yoyote Mwenyezi Mungu anaweza kunichukua na mimi nikawa nimewaachia faida hizi kwa vizazi na vizazi na vikawasaidia. Maana Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo, siku hazijulikani. Siku yoyote Mwenyezi Mungu anaweza akanibeba na hizi elimu kashindwa kuzipata. Sasa ndio maana nawapatia hizi elimu, kila kitu nilicho nacho ninawafundisha hapa hapa. Kama mkitumia mkaona haziwasaidii, basi mnitafute. Kama unaona umeshindwa kuelewa hapo, unataka unione, unataka unifikirie, ufike kwangu upate huduma, unaweza ukaniona. Na lengo langu sio kuleta matangazo, lengo langu ni kusaidia ulimwengu wote, Afrika, Ulaya, yoyote, kwa sababu kazi yangu ni kusaidia. Uwe Mchina, uwe mtu gani, sijui uwe wa wapi, sibagui mtu, sibagui kabila, sibagui dini yoyote, uwe Mkristu, uwe Muislamu, uwe mpagani, mimi natibu vile vile nitakavyotibu kwa imani yangu moja tu, vile ninavyomwamini Mwenyezi Mungu. Basi inshallah sitakuwa mwingi sana wa maneno mengi. Leo hii mbele yetu nimekuletea ukitaka kuwa na nguvu za kimwili, za kiroho, kimiujiza, wachungaji, mashehe, maustazi wale wanataka kufanya miujiza au wale mnataka kuwa na nguvu za kiroho, wale mnapenda imani kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi fanya yafuatayo hapa. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu mwingine. Unaweza ukasoma kila siku Silulai. Bahati nzuri nawaandikia, nawaonyesha vizuri muone. Unasoma kama mimi sijatamka vizuri, basi wewe utatamka inavyotakiwa. Silulai. Namba 2 Dunilai. Namba 3 Nululai. Namba 4 Zantulai. Namba 5 Gurulai. Maana yote anatajia Mwenyezi Mungu hayo. Kudiretulai, sawa sawa, Izimaulai, Vevelulai, Ala Akbaru, Ala Akbaru naitamka mara 4. Sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tamka mara 4 namna hiyo. Basi nguvu yako ya kibongo inaongezeka kutumia mawazo yako sawa sawa. Pia soma asubuhi, alasiri na jioni. Wengine wataniuliza alasiri ni kuanzia muda gani? Kwenye saa 9, saa 10 hiyo ni alasiri. Unaweza ukasoma pia. Unaweza kuona viumbe visivyoonekana wakati unapiga siri hizi au unafanya maneno haya ndani ya siku 41. Shanielewa vizuri? Utaweza kuwa na maono makubwa na nguvu kubwa za Mwenyezi Mungu, kujua mambo mengi ya siri yasiyojulikana. Hii dunia ina mambo mengi sana. Hii dunia ina siri nyingi sana. Na hizi siri ukizijua katika dunia hiyo utaishi vizuri maisha yako, hata kama ulikuwa fukara, ukasoma maneno haya, ukawa unaomba, unaweza ukaamka hata asubuhi ukakuta umeletewa pesa, ukakuta umeletewa zawadi kwenye mlango. Njia zipo nyingi ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji. Nasema maneno haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alionijalia elimu hizi. Unaweza ukasoma kama ni pesa, shida ya pesa, shida ya nini, ukakuta kitu umeletewa nje ukajiuliza ni nini. Mungu anatenda na anafanya miujiza na inafanya kazi. Pia kuna mengine nikijaliwa na Mwenyezi Mungu katika kipindi changu cha pili, naweza nikawafundisha ni njia zipi za kutumia ulimi wa kondoo, ulimi wa mbuzi, ulimi wa ng'ombe na baadhi ya dua ambao uitumie. Unaweza kuzungumza ukaandika katika karatasi, ukazungumza lugha zote, iwe Afrika Mashariki, iwe Ulaya, iwe China, iwe Kiingereza, iwe Kijaluo, iwe Kisukuma, iwe Kijita, iwe Kikuria, iwe jina lote, iwe yani unaweza ukazungumza lugha aina yote unataka kuzungumza, iwe Kinyamwezi, lugha yote unaweza kuongea na ukaelewana. Ukifika katika lile eneo la watu wanazungumza lugha fulani, unaanza kuizungumza vizuri na unawajibu vizuri na unashangaa. Au ni maajabu mengine. Hizo ni elimu na hizo ni usiri ninazowapatia. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaongea kila lugha anazungumza, kila lugha anazungumza, anaijulia wapi? Sasa ni elimu ya namna hiyo. Mungu awabariki sana. Endeleeni kunifuatilia katika vipindi vyangu. Ukiwa na shida nipigie simu. Namba yangu ya simu ni alama ya kujumlisha 255745382890, 0657861428. Ukiwa na tatizo unaweza ukafika ofisini kwangu. Mara nyingi mnaotaka niwajibu, jaribu kuja WhatsApp. WhatsApp ndio inakuwa njia rahisi kukujibu na kukufundisha ni namna gani ya kufanya kitu au nikutumie kitu au majina au dawa unayotaka ikusaidie inshallah. Mungu awe pamoja nanyi. Siku njema inshallah.